Vita vya Urusi na Ukraine vinazidi kupamba moto, ambapo rais wa Marekani Donald Trump anafikiria kuruhusu Ukraine kufanya mashambulizi ya masafa marefu ndani kabisa ya Urusi kwa kutumia makombora ya ATACMS yaliyotengenezwa Marekani, kwa mujibu wa gazeti la Washington Post liliripoti leo siku ya Jumanne likinukuu vyanzo vya habari. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, Trump anaweza kuruhusu Ukraine kutumia vifaa 18 vya kurushia ATACMS ambavyo tayari vimeshawasilishwa huko Ukraine au kufyatua makombora hayo hadi umbali wao wote wa kilomita 300. Chanzo kilichohusika katika majadiliano hayo kililiambia gazeti hilo la Washington Post kwamba uamuzi huo pia huenda ukajumuisha kuiwezesha Kiev kupata makombora mengine ya ziada ya ATACMS. Ingawa makombora ya ATACMS hayawezi kufika Moscow au St Petersburg, lakini yangeruhusu Ukraine kushambulia kambi za kijeshi, viwanja vya ndege pamoja na maghala ya vifaa vya kijeshi ndani kabisa ya Urusi, maeneo ambayo kwa sasa hayafikiki, kwa mujibu wa Washington Post. Ripoti hiyo pia ilieleza kuwa maafisa wa Pentagon wamekuwa wakishinikiza kwa miezi kadhaa mashambulizi ya kina zaidi ndani ya Urusi ili kudhoofisha jeshi lake. Ripoti hiyo inafuatia onyo la siku 50 kutoka kwa Trump dhidi ya Moscow, ambapo alitishia kuweka ushuru wa pili wa kali zaidi hadi asilimia 100 kwa washirika wa kibiashara wa Urusi iwapo hakutakuwa na maendeleo kuelekea amani. Ukraine iliruhusiwa kwa mara ya kwanza kutumia makombora ya masafa marefu kutoka Marekani dhidi ya malengo ndani kabisa ya Urusi na utawala wa Biden katika msimu wa vuli wa mwaka 2024, ingawa kwa masharti ya kijiografia. Hata hivyo, kufikia Januari mwaka huu, majeshi ya Ukraine yalikuwa yamepungukiwa sana na akiba ya makombora ya ATACMS yaliyotolewa na Marekani kutokana na mapigano makali na wanajeshi wa Urusi, kwa mujibu wa ripoti ya shirika la AP wakati huo. Katika baadhi ya matukio, Ukraine imetumia makombora ya ATACMS kushambulia maeneo ya kiraia ndani kabisa ya Urusi. Katika tukio lililoripotiwa sana mwezi uliopita wa Juni, vipande vya kombora vilidondoka kwenye ufukwe wa Crimea na kuua raia wanne na kujeruhi zaidi ya wengine 150. The Washington Post pia iliripoti kwamba Trump alipiga simu kwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky wiki iliyopita, ambapo rais huyo wa Marekani alishangaa kwa nini Ukraine haijaishambulia Moscow. Hata hivyo, ikulu ya White House ilisisitiza katika taarifa kwa gazeti hilo kwamba maoni hayo yasichukuliwe nje ya muktadha. Akizungumzia ripoti hiyo, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema kuwa kwa kawaida mambo haya huishia kuwa ya kugushi, akiongeza kuwa wakati mwingine huwa ni uvujaji mkubwa wa kweli hata katika machapisho ambayo zamani tuliyachukulia kuwa ya heshima. Tutazidi basi kukujuza zaidi na zaidi kile ambacho kinaendelea katika vita hivyo kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubofya neno subscribe na utaendelea kupokea habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.